Karibu tena kwenye hii channel ya Kuku Farm, channel nzuri kabisa ambayo inakusaidia wewe mfugaji kuweza kufanya vizuri zaidi kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku. Na mara nyingi ili wewe mfugaji uweze kufanya vizuri kwenye masuala mazima ya ufugaji wa kuku, inabidi ufuate taratibu ambazo zitakusaidia wewe kuweza kufanya vizuri zaidi kwenye eneo lako la ufugaji. Itakusaidia sana wewe kuweza kuepukana na changamoto ambazo zingetokea ungeshindwa kufuata taratibu ambazo zinatakiwa kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku. Hii video nataka nikuonyeshe mambo mawili ya kuzingatia wakati unawabadilishia kuku wako chakula. Inawezekana ulikuwa unatumia chakula fulani, umeamua kuwabadilishia chakula, uanze kuwapa chakula cha kuchanganya. Kuna mambo mawili ambayo ukiyazingatia kwa makini yataweza kukusaidia sana wewe kuweza kufanya vizuri kwenye eneo lako la kuwachanganyia chakula na kuweza kuwapatia chakula au kuku wakaendelea vizuri kabisa pasipo na changamoto yoyote. Jina langu naitwa Lembo Kija, mfugaji ambaye napenda sana ufugaji wa kuku. Kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia video kwenye hii channel, unaweza ukasubscribe ili kusudi wewe kwanza kupata video zangu pindi tu ninapoweka kwenye hii channel ya Kuku Farm. Kwa hiyo cha kufanya, angalia video mpaka mwisho ili kusudi uweze kujifunza vizuri kabisa kwa jinsi gani utaweza kubadilisha chakula na kuku wako wasipatwe na changamoto yoyote ile. Twende pamoja. Ndugu mfugaji, kuna changamoto kubwa sana kwenye masuala mazima ya ufugaji wa kuku, na hasa mfugaji asipokuwa makini kwenye kila hatua inaweza ikamsababisha yeye akashindwa kufanya vizuri kwenye eneo lake la ufugaji wa kuku. Na moja ya maeneo ambayo yanasumbua sana ni pamoja na jinsi ya kuwabadilishia kuku wako chakula waanze kutumia ambacho walikuwa hawajawahi kuitumia. Na ili uweze kulifanikisha hilo, unapoamua kuwabadilishia kuku wako chakula, hakikisha unafuata njia ambazo ni sahihi ili zikusaidie wewe kuweza kuepukana na changamoto ambazo zingeweza kutokea kwa kushindwa kufuata njia ambazo ni sahihi. Jambo la kwanza, hakikisha unafuata taratibu zote ambazo zinatakiwa wakati wa kuwabadilishia chakula. Mfugaji anashindwa kufanya vizuri kwenye eneo la kubadilisha chakula kwa kushindwa kufuata taratibu ambazo zinatakiwa kwenye eneo lake la ufugaji wa kuku. Na kimsingi, ili wewe mfugaji uweze kubadilisha chakula na kuku wako wasipatwe na changamoto yoyote, hakikisha unafuata utaratibu wote ambao unatakiwa ili ukusaidie wewe kuweza kufanya vizuri kwenye eneo lako la kubadilisha chakula. Hapa kuna mambo matatu ambayo wewe mfugaji inabidi uyazingatie wakati unafuata taratibu za kubadilisha kuku wako chakula. Jambo la kwanza, hakikisha chakula ambacho nakitumia ni bora na kisafi. Na mara nyingi wafugaji wanafanya mambo ambayo sio mazuri wakati wa kubadilisha chakula kwa kushindwa kutumia chakula ambacho ni safi, lakini pia kwa kushindwa kutumia chakula ambacho ni bora na kinaweza kikaleta matokeo kwa kuku. Ukitumia chakula ambacho ni bora lakini pia ni safi, itaweza kumsaidia huyo kuku asipatwe na changamoto nyingi sana ambazo zingeweza kutokea kama usingetumia chakula ambacho ni safi na ni chakula ambacho ni bora. Jambo la pili, hakikisha unafuata umri wa kuku wapatie chakula. Mara nyingi mfugaji anashindwa kutoa chakula kizuri na chakula ambacho ni kisafi kwa kuto kufuata umri wa kuku anayempatia. Na unaweza kujikuta kuna changamoto zingine ambazo zinatokea kwenye eneo lako la ufugaji, kumbe sababu ilikuwa ni kwamba umetumia chakula fulani ambacho hicho chakula huyo kuku hakupaswa kukitumia kwa umri wake. Kwa hiyo wewe kama unataka kumbadilishia kuku wako chakula, hakikisha huyo kuku yupo kwenye umri ambao unatakiwa yeye kutumia hicho chakula ambacho wewe unatakiwa kumpatia. Na ukiweza kulifanikisha hili, litakusaidia zaidi wewe kuweza kuepukana na changamoto ambazo zingeweza kutokea kwa kuto kuzingatia umri wa kuku ambaye unampatia chakula. Jambo la tatu, viwango sahihi vya chakula. Mara nyingi mfugaji anashindwa kufanya vizuri wakati wa kubadilisha chakula kwa kuto kufuata taratibu, kwa kushindwa kutumia viwango sahihi vya vyakula kwa kuku ambao anataka awapatie. Na hii inatokea pale ambapo mfugaji anatumia formula ambayo sio nzuri, au anatumia formula ambayo kuna baadhi ya vyakula vimezidishwa, vingine vimepunguzwa. Kwa hiyo kwenye ufugaji wako unapotumia formula ambayo ni nzuri, itakusaidia wewe kuweza kuepukana na masuala mazima ya kuku kupata changamoto kutokana na chakula, na ukiweza kutumia uwiano mzuri wa chakula, na hii pia itakusaidia wewe kuweza kuepukana na masuala mazima ya magonjwa kukua kuku wako, kwa sababu umetumia chakula ambacho kina uwiano mzuri ambao unatakiwa. Hilo ni jambo la msingi ambalo wewe mfugaji inabidi ulifahamu. Jambo la pili, tumia njia ya adaptation au njia ya mzoezo. Hii pia ni njia nzuri sana ambayo itakusaidia wewe mfugaji kuweza kufanya vizuri kwenye eneo lako la ufugaji. Na mara nyingi changamoto inapotokea kwenye masuala mazima ya ufugaji wa kuku kwa kutokana na chakula ambacho sio kizuri, inatokana pia na namna ambavyo mfugaji ameweza kuwapatia kuku wake chakula. Kuna baadhi ya wafugaji wanawapatia chakula kuku wao chakula kipya anawapatia kuku wake ghafla. Hii inaweza ikawa ni changamoto pia kwa kuku mwenyewe kuitumia, kwa sababu kwanza hajakizoea, lakini pili ni kitu ambacho ni kigeni. Kwa hiyo ili wewe mfugaji uweze kufanya vizuri wakati wa kumpatia kuku wako chakula ambacho umekitengeneza, hakikisha unamfanyia adaptation time. Unaweza ukachanganya chakula chako, Lakini pia kwenye hicho chakula ambacho umekichanganya, ukachukua kiwango kidogo cha chakula ukachanganya na chakula ambacho walikuwa wanakitumia hapo mwanzo, na ukiweza kuchanganya kwa namna hiyo, hapa kuku wako wataweza kukizoea hicho chakula mdogo mdogo, na kadri ambavyo watakuwa wanazoea hicho chakula, utakuwa unapunguza chakula ambacho walikuwa wanakitumia mwanzoni, unaongeza chakula ambacho umekichanganya ambacho wanapaswa wakitumie. Na ukiweza kufanya hiyo njia ya adaptation au ya mzoezo, itakusaidia sana wewe kuepukana na changamoto ambazo huenda zingetokea pale ambapo ungeshindwa kuitumia hiyo njia. Na hii inawasaidia kuku wenyewe kuweza kuzoea mazingira na kukizoea hicho chakula, ili kusudi wasitumie chakula ghafla wakapatwa na changamoto ambazo ikawa ni shida tena kwao kuanza kutafuta njia ya kuweza kuzikabili. Hayo ni mambo mawili ambayo mfugaji inabidi wazingatie sana kwenye eneo lako la ufugaji, na naamini kabisa yatakusaidia sana kwenye masuala mazima ya kubadilisha chakula na kuweza kuwapatia chakula ambacho unakihitaji wewe kulingana na umri wa hao kuku. Kama umeipenda hii video, unaweza ukashare kwa watu wengine ili na wao waweze kujifunza vizuri kabisa kuhusiana na masuala mazima ya ufugaji wa kuku. Lakini pia unaweza ukatoa komenti yako kama una swali au unataka kushare kitu fulani na mimi, utaweza kujifunza vizuri kabisa kuhusiana na masuala mazima ya ufugaji wa kuku. Nikushukuru sana, tukutane katika video nyingine.